Asante sana. Nina furaha kede kede kutoka uwanja wa Mbuzi ni kwamba niko naye Bakari Omar ama ukipenda Omar Gabriel Batistuta ambaye leo hii ameweza kupata award ambayo ni Community Leadership Special Award, ambapo pia naona ni Swahili Pot kupitia kwa signature Chief Mentor kutoka kwa Mahamud Nur, ambapo hii pia inatambulika ni Global Opportunity Youth Network, ambapo leo tarehe 16 ameweza kupokea awadi hii. Gabriel Omar Batistuta, baada ya kufunga uwanja wa Mbuzi na hapo tulipofikia, wewe kama coach wa timu ya wazee ya Hamburg na pia Mayouth, unazungumziaje changamoto ambazo mpaka hivi sasa imefikia uwanja wa Mbuzi?
Asante sana Bwana Abdalla ripota kutuelezea hivyo. Kwanza narudi hapa hapa kwa Mahmoud Nur. Kwanza nampa shukrani sana sana tena kwa mimi kupata award hii, ambapo ni kwa furaha kubwa yeye mwenyewe alivyofikiria kazi niliyoifanya na wenzangu, nikiwa upande wa kulia niko Steven Mwanzia na upande wa kushoto niko na Chairman Abdalla Haruni. Hii kazi tunaifanya kwa pamoja na tumeshirikiana na alhamdulillah imetoa mazao. Mazao yenyewe ni kwa tuna vijana tumewapeleka, wengine wako jeshi, wengine wako polisi, wengine wako mau, baadhi wengine ambao kidogo waliopotea lakini wengi ambao sisi tumewakuza alhamdulillah, leo tukipita mali twaheshimika. Sasa ilikuwa ni heshima kubwa sana kwa Mahmoud Nur, na umetufanyia haya, ufanye na mengine makubwa zaidi ya haya. Bwana Mahmoud Nur, na si Mahmoud Nur peke yake aweza kufanya mambo haya, kila mtu aweza kujitolea kama sisi tunajitolea volunteer. Mwenyewe ametoa speech Mahmoud Nur, ameelezea kwa sababu sisi tutoa pesa zetu mfukoni, twachanga, tuweke watoto soda na maji, tuwachesha gemu ni ligi, tuwafanyisha sima na maragwe, chapati na maragwe. Sisi tuwapa vijana hapa, tuwafa tena ligi. Watu walishangaa tumfanya ligi ya chapati na maragwe hapa hapa uwanja Mbuzi, lakini lengo ni kuweka vijana pamoja. Kwa hivyo shukrani sana, naregesha tena hapa uwanja Mbuzi. Itakuwa ni furaha sana kwa sisi uwanja wa Mbuzi, tutapewa wenyewe sisi wanati, tukae na huu uwanja tuanze kutunza, manake tukikaa wenyewe tutajua uchungu wetu, na tunaona viwanja vingine, tumeona Mvita wamepewa wenyewe watu wa Mvita, tumeona Rijingala wamepewa wenyewe Rijingala. Basi kwa hivyo wao waweko na sheria zao, na sisi pia tuwe na nafasi ya vijana wetu kufanya mazoezi, tuna gemu zetu tucheze, haswa youth, watoto. Ona Ronaldo hakuwa Ronaldo wala Messi hakuwa Messi wala Haaland hakuwa Haaland. Alikuwa mdogo miaka 9 akiliwa pamoja, akatengenezwa mpaka akawa Messi akawa Ronaldo. Kwa hivyo na sisi alhamdulillah tumekuza vijana. Tuna vijana ambao wamecheza national team, tuna vijana wamecheza beach soccer national team, ina Laba, tuna wengine wako Qatar, tuna wengine kila aina. Kuna kwa Ilunga, Makalo Ilunga, Kulola kama mmeshaelezea kabisa, yule ametoka hapa akiwa mdogo kwenye uwanja wa mawe. Unaona bwana, na kocha wake Abdalla Runi tushirikiane naye. Sawa. Kwa hivyo ni kheri kubwa bwana Mahmoud Nur, na lazima tukaeni sote tuyazungumze ya mambo na tuwe pamoja. Natoa shukrani sana.
Alafu vipi unazungumziaje kwamba huu uwanja wa Mbuzi ulisimamishwa kifupi tutasema mwezi wa 3 baada ya ile Takataka Super Cup mpaka hivi sasa pale ulipofikia ni kwamba mnaona maendeleo yake. Mnazungumziaje kuhusu aliyepewa kandarasi uwanja huu na mpaka muda huu pale uliofikia?
Kwa hivyo mimi kama nilivyozungumza, hii lazima mwalipewa kandarasi wajua zaidi kuhusu uwanja, kwa sababu hizi nyasi zikishakupandwa ni lazima ziweko chini chini, zile mbegu zianze kukaa chini. Zikisha kukaa kwa miaka, kwa miezi sasa, hata ukizikata ukinyesha mvua zinatepuza, sababu hapa kulikuwa kuna simiti, kuna baraza, hakuna kitu kitamea, lakini wametia mbolea sasa hii, wametengeneza. Alhamdulillah, ground imekuwa mzuri, imependeza na ni ground ya kimataifa. Kwa hakika twajivunia kama sisi watu wa Kongowea kuwa na ground mzuri.
Vipi unazungumziaje timu yako ya timu wazee? Unawaambiaje? Maanake walikuwa watu wanasema kwamba umewapeleka Serani sijui wapi, sasa Hamburg wazee, ambapo nyinyi kama macoach ni macoach players, Unazungumzia, unawaambiaje timu ya Hamburg wazee?
Hamburg wazee na vijana pia, maanake lazima nichanganye zote. Ile Serani ndio ilikuwa ikinibeba, yani pa gari unilipia gari, nikachukua watoto wangu wakaenda wakicheza pale, tena pengine nikapewa nakula na biskuti, pengine nikifanyiwa na chairman Alamini, kiongozi ambaye safari hii yuwapigania FKF kama chairman wa Mombasa. Sawa sawa. Alafu chairman Alamini ametuweka sisi pamoja. Serani ametuambia wala si sisi peke yetu, tuko sisi, kuna Fetue, kuna Digi Plus, timu wazee wote home ground yao ni Serani, lakini sisi wenyewe ground yetu kubwa ni uwanja wa Mbuzi, ndio kiini kitovu kinitoka hapa, na chairman Alamini alikuwa akija hapa akicheza na Baomar Sachimo na wenzake wote. Kwa hivyo alhamdulillah, wawe ametusaidia kiasi cha kutosha kuwa hatukuweza kukaa wala vijana kuharibika wala wote tukienda nao Serani. Lakini sasa home bwana. Sasa hapa tutacheza kutoka asubuhi. Sisi hapa tulipewa nafasi siku ya Jumapili asubuhi saa 12 ni siku ya watoto mpaka jioni saa 8. Watoto wadogo tu, wala hatukuwa hatukagui wala hatubagui. Mimi Dula na Steve tukichukua watoto wote wa Maweni, wa paka tauni mpaka Jomvu, watoto wa Jomvu wakija Walikoni, tukija nao hapa. Abujo alisema hao vijana wacheze tu hapa bati hapa, akatuletea mipira akatuambia wacheze, na alhamdulillah Abujo rudi tena vile vile utusaidie na vile vifaa, turudi sisi Abujo tukae na Mahmud Nur. Wewe ndiye kichwa sasa, Mahmud Nur wewe ndio kichwa meta. Sasa wewe tukae na wewe utufanyie hayo mambo yote sawa sawa.
Asante sana. Na pia nina furaha kwamba pembeni.